Tuache magomvi. Tena mmenikabidhi rungu, anasema kwamba habari ya kupigapiga watu na nini ni mwisho kuanzia leo. Sasa kama mimi mwisho kwa Laigwanani, je wewe? Maana wenyewe mnazungumza mambo mazuri. Hapana mtu kumpiga mwingine bure. Tujenge umoja kama zamani, tuelewane. Tunataka kujenga kamati ya maridhiano. Mtu amepigwa, ameumizwa, sasa kisa nini? Shamba lake, na unayepiga ni kabila langu.
Ajenge nguvu, twende mbele kuhamasisha watu kwa ajili ya hizi vita ya kuweka ng'ombe kwenye mazao ya mtu na kupigana ovyo. Hatupendi sisi tukiwa Walaigwanani.
Kwa upande wa wafugaji, wakulima pamoja na viongozi wa dini wamekiri kuwepo kwa baadhi ya watu wanaochochea migogoro hiyo.
Kwa sababu furugu zinatoka mara kwa mara katika maeneo yetu ya Kiteto, migogoro ya kusema kwamba ni migogoro ya wakulima na wafugaji, hiyo sio, ni vichochezi tu, kwa sababu mkulima sasa hivi ni Mmasai na mfugaji ni Mmasai, na hata makabila mengine ni wafugaji na ni wakulima.
Kusiwe na hii ya kusema huyu ni Masai, huyu sijui ni mkulima, huyu ni kabila gani? Au azungumze Laigwanani aliyopewa ni Ulaigwanani wa Kiteto.